Imekuwa tena sasa ati madawa imekuwa mingi, pombe imekuwa mingi, eh? Baada ya mwaka moja tu. So we are telling Rigathi Gachagua, please, my brother, stand tall. Nobody, we are with you. We will stand with you. Kwa hii mlima hii, na I do not shy, I lead the Democratic Party of Kenya. Na mnajua Democratic Party, its position is umoja na haki. Umoja wa Wakenya na haki kwa wote. Na sisi hatuwezi gawanya hii mlima. Sisi tuko kitu kimoja namna hii. So watu wa Nyandarua, watu wa mlima kwa jumla, nataka kuwahakikishia ndugu zetu Dan Maanzo, Mule, Eugene, sisi, wewe unajua, sisi tukiwa na ndugu yangu hapa, sisi tuko namna hii, tumeshikana na tutaenda namna hiyo kuhakikisha yale ambayo Wakenya wanataka, haki, haki kwa Wakenya wote lazima itendeke. Siku ile Wakenya mtauli moja, William Ruto lazima aende Sugoi, kwa sababu ile shida tuko nayo na William Ruto ni uongozi mbaya, bad governance, lack of integrity. And we can only restore this country if we have a change in leadership. Wanjiku and your family, poleni sana, but I think it is good to celebrate the life of your patriarch, Mzee John Njoroge Muhia. May his soul rest in eternal peace. Allow me to invite my brother. Tusimameni sote tumwalike ndugu yetu, the second deputy president and the people's deputy president, Rigathi Gachagua.